Leo habari wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani? Naamini uko salama salimin, na kama afya kidogo imeyumba imetetereka, tunakuombea uponyaji kwa Mwenyezi Mungu akurejeshe kwenye afya yako na kuendelea na shughuli zako za kila siku. Karibu kwenye Jiko Salama. Leo hii tena tuko tayari kushiriki pamoja nawe kukupatia elimu na maarifa na ujuzi ambao utakusaidia namna ya kuandaa chakula bora na sahihi kwa ajili yako na familia yako na wale wapendao. Mimi ni Aniva Mongola, karibu ukae pamoja nasi kwa uzuri kabisa. Bila shaka kimbia mara moja akachukua daftari lako Jiko Salama uweze kuandika notes hapo ili ufuatane nasi hatua moja mpaka ya mwisho kitu ambacho nitakiandaa leo kwa ajili yako. Karibu usalie pamoja nasi, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kusalia pamoja nasi na tumerejea sasa tukiwa tayari kukujuza kitu kizuri na kitamu ambacho tumekuandalia leo hii katika Jiko Salama. Na pembeni yangu ninaye rafiki mwema, rafiki wa Jiko Salama, Madam Nonza, ambaye siku zote anaendelea kutupatia fursa ya kujifunza namna sahihi ya kuandaa chakula kilicho bora kwa ajili ya afya yako wewe, afya ya familia yako na marafiki zako na wale wapendao. Na hivyo basi nikukaribisha ungane pamoja nasi katika wasaa huu, uandamane pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, hatua moja baada ya nyingine. Alininong'oneza wakati tunafanya maandalizi hapa kwamba leo tena kuna kitu kizuri kitamu sana ambacho atakuwa ametuandalia. Sitaki nikwambie saa hizi, lakini nataka uandamane pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, alafu utapata majawabu kwamba leo tumeandaa nini kwenye Jiko Salama. Madam Nonza, habari yako?
Salama.
Habari ya afya yako?
Salama kabisa.
Basi karibu, rafiki yetu yupo tayari kutufuatilia na bila shaka ameshaandaa daftari lake hatua moja baada ya nyingine kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuandaa hiki ambacho umetuandalia siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Wapenzi watazamaji wetu wa Jiko Letu Salama, siku ya leo tumewaandalia chakula ambacho unaweza ukala muda wowote. Ni mchemsho wa samaki aina ya sato au tilapia. Viambatana vyake ili pishi likamilike, tuna samaki ambapo tutapata protini za kutosha, tutapata omega 3 za kutosha. Alafu pia tuna boga, ili ni boga la kienyeji, sawa? Alafu pia tuna mboga mboga, tuna mboga mboga aina ya green beans au maharage machanga, tuna spring onion au majani ya vitunguu, tuna carrot, tuna jani la naitwa bay leaves, alafu tuna hoho nyekundu, tuna hoho hii ya kijani, tuna kitunguu maji chekundu, tuna zucchini, tuna tangawizi na tuna ndimu kwa ajili ya kuweka ladha, pamoja na manjano, pamoja na chumvi yetu ya Himalayan pink salt, nzuri sana kwa ajili ya afya. Basi tuingie jikoni, namna gani tunaweza tukapika. Basi hatua ya kwanza ya kuweza kuandaa ili pishi letu la leo, tutakuwa na sufuria letu zuri kabisa na safi, na tutakuwa tumeweka maji. Tumeweka maji haya, maji safi, yameshachemka. Basi maji haya yakishachemka, tutaweka chumvi. Tutaweka chumvi kiasi tu. Jitahidi tusiwe tunatumia chumvi nyingi. Tunaweka chumvi kiasi kwa ajili ya ladha pia. Baada ya kuweka chumvi, tutaweka manjano. Tutaweka manjano kiasi kidogo sana, itategemea na wingi wako wa chakula unachotaka kupika. Baada ya hapo basi tutakoroga ili manjano na chumvi iweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya kuweka manjano na chumvi na maji yetu, tutaweka hili jani la bay leaves. Linasaidia kupata Na kukata lile shombo la samaki. Kuna watu wengine hawapendi kula samaki, wanasema zina shombo. Sasa ukiweka kwa njia hii na ukiweka hili jani itakusaidia vizuri kukata ile ya harufu na kukuwekea harufu nzuri katika chakula chako. Baada ya kuweka hilo jani letu, basi tutaweka samaki zetu ambazo tumeshazisafisha na tumekata vipande ambavyo vinatosheleza katika chakula chetu. Tutaweka samaki, hawa ni samaki wabichi aina ya sato, wanapatikanika katika ziwa Victoria, lakini kwa hapa Dar es Salaam wanapatikanika katika mabucha tofauti tofauti. Basi baada ya kuweka samaki wetu, tutafunika kwa muda wa dakika 30 ili samaki wetu waweze kuiva. Okay, baada ya nusu saa kupita, basi tunaangalia samaki yetu anaendeleaje. Basi kama unavyoona, samaki ambaye ni fresh kabisa anajitolea mafuta mwenyewe, hautakiwi kuweka mafuta ukiwa unapika pishi hili. Basi baada ya nusu saa tutaweka ndimu. Napenda kuweka ndimu hii katikati hapa kwa sababu ili ibaki na ule, yani supu yangu au chakula changu kibaki na kale ka uchachu uchachu kale. Basi tutaweka ndimu. Jitahidi unaweka ndimu tu kiasi kutokana na wingi wa chakula chako. Basi tutakamlia tu kandimu kidogo. Baada ya kukamlia ndimu, sasa tutachop tangawizi yetu. Tutachop stress stress hivi ili samaki wetu aweze kupata ladha ya tangawizi. Sasa baada ya kuweka ndimu, tutaweka sasa haya maboga yetu. Ukiwa unatengeneza mchemsho sio lazima utumie ndizi jamani. Sasa kama mtu hutaki wanga wanga, basi jitahidi kutumia boga. Boga lina kiwango kidogo sana cha wanga, na chakula hiki unaweza ukakila muda wowote. Unaweza ukala asubuhi, mchana, hata jioni ile umetoka kazini. Basi kama unahitaji chakula chepesi, andaa mchemsho huu wa samaki alafu uweke boga. Utakatakata tu vipande kwa jinsi ambavyo unapenda, then utaweka kwenye samaki wako. Na hakikisha samaki asiwe ameiva kabisa, ndo unaweka boga, kwa sababu boga na lenyewe linachukua muda kidogo kuiva. Basi baada ya kuweka hapa, tutaongeza maji kidogo. Tutaongeza maji kidogo ili boga letu liweze kuiva na kuweza kubaki na supu kidogo. Tayari sasa. Baada ya kuongeza maji, tutafunika kwa muda wa dakika 20 ili boga letu liweze kuiva vizuri pamoja na samaki. Wapenzi watazamaji wetu wa Jiko Salama, sasa zile dakika zetu 20 zimeshaisha na tuweze kuangalia chakula chetu kinaendeleaje. Kama unavyoona hapa, samaki yetu ameiva vizuri kabisa, boga letu limeiva vizuri kabisa na supu yetu imebaki ya kutosha. Sasa ukifikia stage hii, itabidi sasa kuweka hizi mboga mboga. Naweka mboga mboga mwishoni kwa sababu mboga zetu hazitakiwi ziive sana, tunaua virutubisho vyote.
Basi tutaanza kuweka green beans. Haya maharage machanga utayachop tu kwa staili hii na kuweza kuweka. Jitahidi sana mboga mboga unaziweka mwishoni, hatua ya mwisho kabisa. Vitu vyote vinakuwa vimeisha hiva, maboga na samaki yanakuwa ameshaiva. Baada ya hapo sasa kuweka green beans, tutachop hizi zucchini. Sawa? Tutaziweka. Baada ya kuweka zucchini tutaweka karoti. Karoti na yenyewe ni kundi la mboga mboga. Alafu pia karoti ikiiva sana huwa inaongeza nani? Inaongeza sukari. Kwa hiyo it's better karoti angalau ibaki mbichi mbichi au ibaki mbichi kabisa. Kama una kisukari wewe, basi jitahidi karoti zako unakula ni mbichi. Kwa hiyo baada ya kuweka zucchini, tutaweka hii hoho ya kijani na yenyewe tutaichop kwa mtindo huo huo tuliochop zucchini. Basi tutaweka. Baada ya kuweka hoho hiyo ya kijani, tutaweka hii hoho nyekundu na yenyewe tutaikatakata, alafu tutaweka. Kama unavyoona chakula chetu kinaonekana kina rangi nzuri kabisa. Jitahidi unapopika chakula chako unapata rangi zote au hata rangi mbili au tatu katika chakula chako. Itakusaidia sana katika mwendelezo wa kuitunza afya yako. Basi tutaweka hapo, then tutachanganya kidogo. Baada ya hapo basi tutafunika kama muda wa dakika 3 hivi ili zucchini na green beans na hizi mboga mboga nyingine ziweze kuiva kidogo. Okay, baada ya dakika 3 sasa tunaangalia chakula chetu kinaonekanaje. Na kama unavyoona basi angalau zile zucchini, green beans zimeweza kuiva kwa kiasi ambacho tulikuwa tunakihitaji. Yaani hakikisha mboga mboga zako zisiive sana, zikaondoa green yake au zikaondoa rangi yake yoyote, na zisiwe zimeiva kabisa zikawa zile za kutafunika, angalau zibaki na ucrunch, ugumugumu kwa mbali, ili upate virutubisho vyote ambavyo vipo katika mboga mboga zetu. Baada ya kuweka vitu vyetu vyote na kusubiria zile dakika 3, mwishoni kabisa tutaweka kitunguu maji pamoja na majani ya vitunguu. Naweka hivi kwa sababu ile harufu ya kitunguu iweze kusikika katika chakula chako na kuweza kukupatia ile appetite ya kuweza kula na chakula chako ukakifurahia kabisa. Katika chakula chako hichi mchemsho, ukiweka hiyo boga inakusaidia pia, boga linasaidia kuongeza seli zile nyeupe katika mwili wako, na unakuwa umepata faida nyingi na faida nzuri kabisa katika mwili wako. Kwa hiyo tunaweka vitunguu vyetu, vitunguu maji hivi, na unaona chakula chako kinavyoonekana, kinaonekana vizuri kabisa, rangi zake zinaonekana na chakula kinavutia. Jitahidi hata unapopika mchemsho wa aina yoyote, basi jitahidi kupangilia chakula chako ili kionekane muonekano mzuri. Basi baada ya kuweka kitunguu maji, tutaweka hizi spring onion au majani ya vitunguu kama inavyoonekana hapo. Basi chakula chetu kinakuwa kiko tayari kabisa kuliwa. Tutachanganya kidogo.
Hakikisha usikoroge sana ili maboga yasije yakavurugika humu. Kwa hiyo jitahidi tu kugeuza kidogo ili kitunguu kiweze kuingia. Basi mpaka hapa mpenzi mtazamaji wetu wa Jiko Salama, chakula chetu kiko tayari na kimeiva vizuri kabisa. Unapata virutubisho vyote, unapata protini, unapata omega 3. Haya, boga hilo linakusaidia kuongeza seli nyeupe katika mwili wako. Mboga mboga hizo zinakusaidia kupata vitamini zote ambazo zinapatikanika katika mboga mboga. Basi baada ya hapo tutaenda kupakua chakula chetu na kuweza kukiserve kwa ajili ya kuliwa. Okay, mpenzi mtazamaji wetu wa Jiko Salama, chakula chetu kimeshaiva kabisa, kinaonekana vizuri kama unavyoona hapo, unapata virutubisho vyote. Na mlo huu utaweza kuula asubuhi, utaweza kuula mchana, utaweza kula jioni. Yaani ni chakula ambacho ni chepesi, kinaweza kumeng'enyeka vizuri. Kwa hiyo na chakula chetu ili kuweza kuwa na mlo ambao uko umekamilika, mlo ambao uko balanced, itabidi tuweke na tunda pembeni. Hapa tuna samaki, tuna maboga na tuna hizi mboga mboga. Kwa hiyo baada ya kuweka mchicha pembeni, basi ukiweka mboga mboga hizi zinakuwa zimekamilisha lile kundi la mboga. Basi unaweza ukala hapa na watoto wako, pia unaweza ukala wazee, pia unaweza ukala wamama waliojifungua, wamama wanaonyonyesha. Kwa hiyo chakula kinakuwa kimekamilika na kinakuwa kina virutubisho vyote.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mtazamaji wa kipindi cha Jiko Salama, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kukumbusha kila siku kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kufuatia kipindi cha Jiko Salama. Mambo mazuri kama haya yanapatikana kwenye kipindi cha Jiko Salama pekee na si kwingineko kupitia Hope Channel Tanzania. Tunamshukuru rafiki yetu wa thamani, rafiki wa Jiko Salama, mtaalamu wetu wa lishe, Madam Nonza ambaye ametuandalia chakula hiki leo kizuri sana. Tumeandaa leo supu ya maboga imewekwa na samaki na mboga mboga. Na hapa pembeni kuna tunda zuri kabisa, parachichi. Mungu anajua jinsi ya kuumba, na katika uumbaji wa Mungu hii ndio fahari ya uumbaji, na kupitia fahari ya uumbaji Jiko Salama linafanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Unaachaje kufuatia kipindi cha Jiko Salama? Karibu ungane pamoja nasi katika wasaa mwingine. Tumshukuru sana rafiki yetu Madam Nonza ambaye ametuandalia chakula hiki kizuri sana, na kama alivyosema hapo awali, chakula hiki utakitumia muda wowote, lakini pia anaweza akala mtu yeyote katika familia yako. Asante sana kwa ajili ya rafiki yetu Madam Nonza ambaye ametuandalia kipindi hiki siku ya leo na katika pishi hili. Basi kwa niaba yako mtazamaji na rafiki zangu nyuma ya kamera, nitaonja chakula hiki kizuri sana siku ya leo, na kuna vitu vingi sana. Angalia huu mchanganyiko wa rangi nzuri ambao unaakisi uumbaji wa Mungu na namna ambavyo chakula hiki ni salama kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya wale ambao nawapenda kawaandalia wakala kwa uzuri kabisa. Niruhusu kwa niaba yako nionje chakula hiki, afu nitakupatia mrejesho. Yummy, tamu sana. Basi mimi ninakusihi sana mtazamaji, usiache kufuatilia kipindi cha Jiko Salama ili uendelee kupata elimu ambayo itakusaidia kuandaa chakula kizuri kama hiki. Mimi nasema kupitia Jiko Salama kila mtu ni mpishi, lakini sio kila mtu anaweza kupika chakula bora kama hiki kupitia kipindi cha Jiko Salama. Tunakusihi ungana pamoja nasi. Mimi ni Aniva Mongola, nakumbusha sheria na kanuni za Jiko Salama, ikiwa ni kuzingatia kanuni bora za ulaji wa chakula na uandaaji wa chakula kilicho salama, lakini pia nakumbusha usisahau kutumia nishati safi na salama ya kupikia kwa ajili ya kuendelea kutunza afya yako wewe mpishi na mazingira yetu yakaendelea kuwa salama. Lakini pia usisahau, kama unavyoona na jiko letu ni safi na nzuri kabisa, hakikisha mazingira unayoandalia chakula yawe Safi, ili chakula utakachokiandaa kikamfae mlaji, kikatengeneza afya yako kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Aniva Mongola, asante kwa kuchagua Hope Channel Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Tufuatilie kule YouTube channel Hope Channel Tanzania, andika Jiko Salama, utatufuata kule. Kama kuna notes zimekupita, kuna hatua imekupita, fuatilia kwenye Jiko Salama YouTube channel Hope Channel Tanzania. Fuata hatua moja baada ya nyingine, uandae vitu vizuri kama hizi. Kwaheri, tukutane wakati.